Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Tunao tafakari ya leo ambayo Bwana ametupatia kutoka katika kile kitabu cha Luka sura ile ya 12 kuanzia mstari ule wa 22. Biblia inasema, akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Watafakarini kunguru ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchaga, na Mungu huwalisha. Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. Ni yupi kati yenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Basi ikiwa hamwezi hata neno lililo dogo, kwa nini kujisumbua kwa ajili ya yale mengine? Maneno haya yanaleta maana kubwa katika maisha yetu sasa. Ninakumbuka katika kipindi cha nyuma, wakati dunia ilikuwa inaonekana kuwa shwari, neno kama hili lilikuwa linaonekana kwamba halijabeba maana yote katika maisha yetu. Lakini kila neno lililotoka katika kinywa chake Bwana Yesu limebeba maana katika maisha yetu. Na maana yake ni kwamba ilikuwa inasubiri wakati, majira na nyakati ambayo jambo hilo liweze kujidhihirisha katika uhalisia. Na sasa hivi tunaona kwamba jambo hili linajidhihirisha katika uhalisia wa maisha yetu hapa duniani sasa. Anapowaambia wanafunzi wake wakati huu, akiwaambia ya kwamba msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Ilikuwa ikifika wakati huko nyuma katika Injili, unapomwambia mtu hivyo, anakuambia nyinyi ndio mmechanganyikiwa. Usiposumbukia maisha yako, kesho yako itakuwaje? Lazima uhakikishe kwamba unaweka kwa ajili ya kesho, maisha ya baadaye. Kwa hiyo kila mmoja akahangaika katika maisha, akatumia miaka. Kuna vitu na vitafakari mpaka naona kama vile kichwa yangu inachanganyikiwa. Naona kwamba dunia hii imefika wapi. Lakini tunaona kabisa kwamba maonyo haya tulipewa tangu mwanzo. Neno hili limekuwa hai na limekuwa likiendelea kuishi na hata mpaka leo bado linaishi. Anavyosema ya kwamba kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Wako watu wameishi wakitumikia mavazi, wakitumikia miili yao kwa njia ya mavazi, wakitumikia miili yao kwa njia ya chakula. Hakuna ubaya, kwani tunahitaji kujistiri na mavazi, tunahitaji kula tupate nguvu na afya ili tuweze kuishi na kutenda, kuishi hapa duniani kama Bwana alivyotupa kuishi na kutenda katika kumtumikia yeye aliyetuweka mahali hapa ili kumzalia na kuinvest kwa ajili ya ufalme. Nimekaa nikatafakari, anasema hapa watafakarini kunguru ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala chaga, na Mungu huwalisha. Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. Anasema habari ya thamani ya mwanadamu kwamba huyu Mungu aliyekuleta duniani hivi kweli anaweza akakuacha? Jibu ni hapana. Kama kunguru ndege hawajaachwa, wewe je, unaweza ukaachwa? Jibu ni hapana. Lakini tunajifunza nini hapa? Tunajifunza kitu hiki ya kwamba yale yote ambayo mwanadamu amekuwa akiyasumbukia, mathalan, umeanza kusumbukia maisha yako tangu shule, unaishi kwa sababu uweze kuishi, ni sahihi kabisa, maana maisha ni zaidi ya mavazi na chakula. Kwa hiyo hayo nayo pia ni maisha, maana hakuna anayejua lini ataondoka duniani. Lakini hebu tulitafakari hili kwa pamoja. Unaona mtu katika maisha yake yote ameishi akitafuta pesa, amedhulumu, ameiba, ama amefanya kazi, ama amecheza kamare, ama amefanya yote yale aliyoweza kufanya, amefanya biashara, chochote kile alichoweza kufanya amefanya. Mwingine akauza mwili wake, akafanya kila kitu apate pesa. Wengine wakajenga. Sasa mimi naangalia hayo majengo yanayoporomoshwa kwa mtu, imemchukua, imemcost life yake. Amestruggle akisema mimi najenga ghorofa hili. Mwingine amekopa, anakopa ili aje akajenge, lakini anamaliza kujenga. Leo hii Majira na wakati wa Bwana unabomoa na kuharibu kila kitu. Lile neno alilosema halitasalia jiwe juu ya jiwe. Ina maana nyumba iliyojengwa na matofali hakuna tofali litasimama. Napita naangalia mimi picha zinazotumwa, mavideo yanayotumwa kwa jinsi ambavyo nyumba zinazoangamia. Unaangalia watu wamelazwa chini kama vile ni mtu amepanga mahindi anahesabu, kama vile mtu amepanga nyanya, kama vile mtu amepanga mafungu ya ndizi ili aweze kuyauza. Lakini ni watu waliopoteza uhai wao. Mtu ambaye amestruggle katika maisha yake yote anatengeneza maisha ya baadaye kabla hajayala, kabla hajaanza kuyatumia. Mtu ameinvest akaweka pesa yake nyingi tu benki, akasema sasa mimi nina furaha, maana naweza nikala nikanywa, hakuna kitu kitakachonizuia, maana hela ninayo benki, naweza kufanya kitu chochote. Majengo yameporomoshwa, benki zimebomolewa, kila kitu kimekufa. Unaenda kumdai nani? Unaenda kumuuliza nani? Haya, we uliyebaki salama. Haya, mwingine ndo amekufa kabisa, ndo huyo amepangwa chini kama mafungu ya ndizi. Kwa kweli imefika wakati mwanadamu tutakatafakari maisha yetu. Yesu aliposema hapa, maisha ni zaidi ya chakula, maisha ni zaidi ya mavazi, mwili ni zaidi ya chakula, mwili ni zaidi ya mavazi. Maisha sio kwa ajili ya kula tu. Watu wamesumbukia mwili, lakini sasa kila mmoja kama yupo anakimbia. Mahali umekaa ukatengeneza mazingira yako, unakimbia. Ile Biblia inasema kwamba watu watakuwa wanakimbia bila kufukuzwa. Tutafukuzwa na mwavi jamani, viwavi watatufukuza. Utakimbia bila kuona nani anakukimbiza. Leo hii mtu anaikimbia nyumba yake. Ninaona watu wanabeba mitungi ya gesi wanakimbia, nguo hakuna sanduku. Unaposafiri katika safari ya kawaida nzuri, unaenda kutafuta sanduku, unaangalia sanduku limeshazeeka zeeka, watu watanionaje? Unaenda kununua sanduku zuri uhifadhi nguo zako. Ninaona watu wanafunga bahasha bahasha, kwa maana wanaweka blanketi chini, wanachukua nguo tupa tupa, hakuna kukunja, tupa tupa, funga shwa, funga shwa, weka mgongoni, huyo anakimbia. Mtungi wa gesi tubebe, tunaweza kwenda tukapika huko, twendeni tukakae huko porini. Miji inakimbiwa na watu. Maisha ni zaidi ya chakula, mwili ni zaidi ya mavazi. Hata huyu aliyebeba nguo kwa namna hiyo alibeba yale ambayo yalikuwa yanahusu sana sana za kujifunika, mashuka ya kutandika. Kama ni nguo labda kabeba mbili. Kwa hiyo mwili ni zaidi ya nguo. Yako maisha ambayo Bwana alikuwa anazungumzia, maisha ambayo kila mwanadamu anatakiwa apate kuyaishi, kwa sababu hata tukajisumbua kwa jinsi yoyote ile, sina uwezo mimi wa kuyatengeneza maisha yangu yakawa jinsi ninavyotaka pasipo msaada wa Mungu. Ndio maana akasema nyumba isipolindwa na yeye, wailindao wafanya kazi bure. Asipojenga yeye, wajengao wafanya kazi ya bure. Anasema tafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo. Chamani, mwanadamu ni kitu gani? Hebu tukamrudie Mungu. Kuna kitu Bwana alikuwa ananitafakarisha, nikaona kwamba itakuwaje, lakini nimeelewa na sasa naelewa. Wacha niseme na wewe juu ya hilo ili tuione tafakari yetu ya leo inatuelekeza wapi. Akasema ya kwamba kipindi kinakuja sasa, watu wataokolewa na kuondoka duniani. Yaani kwa maana hautaokoka ili uyaishi maisha ya wokovu duniani, utaokoka ili uondoke ukaingie mbinguni, kwa sababu wakati wa mavuno umefika, Na watu lazima wavunwe. Na kipindi ambacho shetani anakaribia kuvuna, Yesu anavuna sasa, anataka kuvuna. Kwa hiyo watu watakimbia kwenda kutafuta msaada wao. Watu watakaa, aliyekuwa hana nafasi ya maombi, aliyekuwa hana nafasi ya kumtafuta Mungu, nafasi hiyo sasa itapatikana. Maana hatakuwa na kitu chengine chochote cha kufanya isipokuwa kumlilia muumba wake. Amlilie muumba wake na kutubu dhambi zake bila mtu kumuongoza sala ya toba. Hakuna mtu atakuwepo mbele yake kumwambia okoka. Wakati huo ambaye Mungu ameweka watu wanamwambia okoka, anakwambia okoka kitu gani? Mimi nina dini yangu. Saa hii hatazungumza habari ya dini yake, maana hata dini yake, dhehebu, kanisa limebomolewa. Mchungaji wake hamuoni tena, padri wake hamuoni tena, shehe wake hamuoni tena. Yuko mahali ambapo ni yeye tu. Akiangalia familia yake imeshagawanyika, watoto hajui wako wapi, wamefunikwa na ukuta hajui, ama ameondoka nao. Kwa hiyo anakimbia. Sasa hiyo hakuna wa kusimama kwa niaba yako. Wewe unayekimbia huku na huku ukitafuta msaada kwa mwanadamu, hakuna mwanadamu anayeweza kukusimamisha. Hiki ni kipindi ambacho kila mmoja anatakiwa kusimama na Mungu. Kila mmoja amtafute Mungu kwa nguvu yake na kwa akili zake na kwa roho yake na kwa moyo wake. Oho, kampende Mungu kwa moyo wako wote, akili zako zote, nguvu zako zote, kwa roho yako yote. Utakimbia na kila mwanadamu anapoteza tumaini la kuishi sasa, na matumaini ya kuishi yatakuwa yanapatikana kwake peke yake ambaye ni muumba wetu. Kwa hiyo mtu atakimbia porini kwenda kukaa mahali na ataona hapa, wacha nikae, sijui kuna wanyama, sijui kuna nini, lakini Mungu naweza kunilinda. Naomba ukanisamee dhambi zangu, naomba unisamee dhambi zangu zote. Atamlilia Mungu, atatubu akiwa pekee, na malaika peke yake ndio watakao kuwa naye wakimuongoza sala ya toba. Na mtu yule maisha yake akiondoka mahali pale, ataingia zake mbinguni. Wakati ule wa kuambiwa kubembelezwa umeisha. Siku moja akasema, niliwabembeleza nikiwa msalabani. Wakati nikiwa msalabani niliwabembeleza, lakini kipindi cha kuwabembeleza kimeisha. Ni kipindi cha wewe kufanya maamuzi, ni nani unayemtaka. Na sasa ni wakati wa mavuno. Mwanadamu, tafakari nini kinaendelea leo katika dunia. Sina muda wa kusema sana kuhusu na yanayoendelea, kwa sababu hayo hayakuwa mahubiri yangu ya leo. Mahubiri yangu ya leo ama tafakari yetu ya leo ni kwamba mimi mwanadamu na nikatafakari mwisho wangu, maana yote ambayo nimejiwekea leo hii yanaporomoshwa kwa dakika, kwa siku moja. Lifetime yangu ambaye nime build up kitu ambacho nilitegemea kiwe maisha yangu, leo kinabomolewa kwa dakika moja. Tafakari maisha yako na ukamrejelee Mungu. Wacha kwa maombi haya, kama niliwahi kusema hakuna Mungu, na ukajue kwamba Mungu yupo. Sikiliza nikueleze, ili Mungu ajidhihirishe kwamba yupo, ilibidi aweke moyo wa Farao uwe mgumu. Na sasa ili ajidhihirishe kwamba yeye ni Mungu yupo, ndio hayo yanayotokea tunayaona. Ni majira na nyakati za Bwana, ni majira yake na wakati wake ambaye yalikusudiwa na hakuna mwanadamu anayeweza kuyazuia, maana ni mkono wa Bwana, ni mkono wa Bwana. Kama ilivyokuwa Misri, akasema hiki ni chanda cha Bwana, huu ni mkono wake Bwana. Na sasa pia anasema huu ni mkono wake Bwana. Lakini ni ili mwanadamu aweze kujua ya kwamba yuko Mungu. Aliyesema hakuna Mungu ajue yuko Mungu, na huyo Mungu anastahili kuabudiwa, na tukamgeukie yeye kwa utukufu wake. Wacha tukaombe ili Baba akaweze kuturehemu na kuweza kuturejesha katika mikono yake, angalau tunapoishi katika nyakati hizi, maandalizi ya nafsi zetu yakafanyike kwa ajili ya kumwona Bwana siku ile ya mwisho kwa furaha. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, tuko mbele zako. Tumekukosea sana, tumekudharau, tumekushusha thamani yako. Tusamee Bwana Yesu, turehemu kwa damu yako takatifu, tusafishe. Nasi tunatubu dhambi hiyo. Tuko mbele zako Bwana, tunaomba Baba ukatupe neema ya kusimama tena ili kuweza kukaa mbele zako kama watoto. Tupe nafasi ya kukubalika mbele zako kama wana, na ni kwa utukufu wako Baba tunajitisha chini ya mkono wako usioshindwa. Kwa rehema zako Bwana ukatupe neema ya kuanza upya tena kwa ajili yako na kuanza upya, ukawabariki watu wako wote na ukatubariki sote ambaye tunaoishi, ili Bwana tukaione siku njema kwa utukufu wako Bwana. Katika jina lako Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki.